Kuwa wa kwanza kupata habari zetu kupitia Zenj TV Online. Unachotakiwa kufanya ni kugonga neno subscribe, halafu bonyeza alama ya kengele. Pia unapoipata habari yetu, usisahau kusubscribe na kushare.
Mkuu wa Mkoa wa Kaskazini Unguja Ayubu Mohamed Mahmud amesema serikali ya mkoa huo itaendelea kushirikiana na wafadhili mbalimbali wenye lengo la kuwasaidia wananchi wa mkoa huo. Ameyasema hayo wakati akikabidhi sadaka ya vyakula iliyotolewa na taasisi ya Aviation Service Management huku katika ofisi za mkoa huo zilizopo Mkokotoni, ambapo amesema misaada hiyo inayoendelea kutolewa mkoani humo ni kuwepo kwa uongozi bora chini ya Rais Dr. Mwinyi.
Tumetoka kutoa chakula kwenye familia na sasa tutatoa kwa waliokuja hapa. Makundi ambayo yanaguswa ni yale ambayo tunayagusa kwa kawaida, watu wenye ulemavu, kaya maskini, wazee na kadhalika. Kwa hiyo tunamshukuru sana kwa kazi nzuri, na niseme tu kwamba Mungu ajalie kila laheri, na kwa sababu anawahi, tunaomba tumruhusu sasa yeye aendelee na sisi tutaendelea na ratiba ya kugawa chakula. Nanyi tunakushukuruni kwa kuja kuweza kuja kupokea sadaka hii. Niwaombe sana tumuombee dua rais wetu Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa kazi kubwa anayoifanya, lakini vile vile tuendelee kumuunga mkono ili aweze kufikia malengo ambayo ameyakusudia kwa ajili yetu na taifa letu. Mimi niwaahidi tu, nikiwa mkuu wa mkoa ambaye namsaidia kazi kwenye mkoa huu, nitaendelea kusimama nanyi kuona kwamba tunaendelea kumuunga mkono rais wetu ili taifa letu na wananchi wake liweze kupata maendeleo na kupiga hatua za kila namna.
Na wanufaika wa sadaka hiyo wamesema imewahakikishia uwepo wa chakula cha kutosha cha kumalizia mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Nimesimama hapa kwa kuja kupokea sadaka kwa ajili ya mzazi wangu ambaye hawezi, anaumwa, yuko hospitali. Nashukuru kwa msaada aliopata. Na washukuru waliotoa, watoe mara hii na mwakani waje watupe kuliko kama hii. Mungu awawezeshe.
Nimeitwa hapa kwa kuja kupata sadaka. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia mambo kama haya, na nataka muendelee miaka hata mwaka. Mimi leo hapa nishashukuru Mungu kwa kuwa nimepata sadaka. Kesho nitamka nzuri kwa salama na amani.
Nashukuru wafadhili waliotufadhili kwa kutusaidia kutapata kujishughulikia sisi na watoto wetu na wajukuu zetu na waliotukabili katika famili zetu. Sihaba tunashukuru, tumepata msaada mkubwa sana kwa kusaidiwa na mfadhili huyu aliotusaidia.
Tulikuwa hatujui kesho yake tutaamka vipi, lakini kwa kupata huu msaada tushajua kesho mambo mazuri.
Kutolewa kwa sadaka hiyo ni mwendelezo wa utoaji wa sadaka ndani ya mkoa huo kwa wananchi. Ahmed Abdullah, Zenj Online TV, tujivunie nyumbani.
Kuwa wa kwanza kupata habari zetu kupitia Zenj TV Online. Unachotakiwa kufanya ni kugonga neno subscribe, halafu bonyeza alama ya kengele. Pia unapoipata habari yetu, usisahau kusubscribe na kushare.
Zenj TV, tujivunie nyumbani.